Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Watchman Francis Goel, na kwa neema ya Mungu leo amenipatia nafasi ya kusema na mtu mmoja naye nitazama na kunifuatilia katika kipindi chetu cha Mana kwa Wateule kwa habari ya kushughulikia roho au laana kwenye majina. Kushughulikia roho au laana kwenye majina. Na nitasoma kwa utangulizi kabisa kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3, na kabla tusome, acha nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho umenipatia kusema mbele za watoto wako wa kiume na wa kike. Mungu, funua mafunuo yako, funua ufunuo wako wa kimaandiko na wa neno lako kutoka katika kinywa chako, ili uweze kumfungua mtu mmoja, fahamu wake, roho yake, nafsi yake, vifungo na kila aina mateso ambayo kwa akienda nayo kwenye maisha yake. Jehova Shama, ukamfungue kabisa, awe huru kupitia neno au maombi yatakayofanyika hapa. Sante Mungu, bariki mwanzo hata ule mwisho wa kipindi hiki. Katika jina la Yesu ninakurudishia utukufu kwa kila kitakachozungumzwa na kitakachofanyika mahali hapa. Amen. Tasoma katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa liloko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Ninazungumza kwa habari ya laana au roho au nguvu iliyoko kwenye jina na namna ya kushughulikia. Kimsingi kwa lugha ya Kiyunani jina inatamkwa au inaitwa onoma. Na unapoangalia hii onoma kwa lugha ya Kiyunani inaashiria mambo kama mawili. Inaashiria character, yani tabia, na inaashiria nini? Inaashiria authority, mamlaka. Na hili neno utaona limetokea kwenye Agano Jipya au kwenye Biblia ya King James imetokea mara 229 na pia kwenye mistari takriban 210. Unaweza ukaona jinsi ambavyo jina ni kitu cha muhimu. Kwenye Biblia inatajwa mara 229 na kwenye mistari 200, mistari au maandiko 214 neno jina linatokea. Lakini ikiwa inamaanisha nini? Inamaanisha mamlaka na inamaanisha tabia. Kwa maana yake ukiongea jina la mtu umezungumza kuhusiana na tabia zake, umezungumza kuhusiana na mamlaka au nguvu aliyonayo. So nguvu ya mtu ipo kwenye jina lake. Mamlaka ya mtu ipo kwenye jina lake. Lakini pia kwa lugha ya Kiebrania jina ni Shem, S-H-E-M, Shem. Ambayo Shem ndani yake pia ina maana zifuatazo. Maana ya kwanza ni heshima. Maana ya pili ni mamlaka. Maana ya tatu ni tabia. Maana ya nne ni sifa. Maana ya tano ni umaarufu. Kwa maana nyingine pia kwa lugha yetu ya kisasa unaweza kusema ni brand. Jina ni brand. Lakini ndani ya jina maana zipo nyingi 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 sana. Na mtu utaniuliza Apostle, maana ya jina ni nini? Kimsingi jina ni alama. Ni alama au ukumbusho wa jambo fulani. Maanake unapoita kitu jina, maana yake mtu anayeita jina motive yake au nia yake ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka alama fulani au kwa ajili ya ukumbusho juu ya jambo fulani ambalo labda limesha kuweko au litakuja kuweko. Kwa unapozungumza kwa habari ya jina tayari unamaanisha ni heshima, mamlaka, tabia, sifa na umaarufu. So ndani ya jina uwe na uhakika kuna mambo yafuatayo yanakuwemo. Ama uwe na jina zuri au uwe na jina baya. Ndani ya jina kuna mambo yafuatayo. Kuna heshima, kuna mamlaka, kuna tabia, kuna sifa na kuna umaarufu. Umaarufu ni kujulikana.
Umaarufu ni kujulikana. Hebu ngoja tuangalie kwa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4. Na utagundua vitu gani vinasababisha ukwame. Kumbe unaweza ukakuta ni jina tu. Biblia inasema nao Wanefili walikuwako duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Unaona, kwanza kuna jina pale Wanefili. Wanefili kwa Kiyunani inaitwa Nefil, ambaye Wanefili au Wanefili maana yake ni majitu. Ni majitu, ni binadamu ambao walikuwa ni hodari, wenye nguvu. Ni majitu yasiyo ya kawaida. Ukisoma maandiko, Biblia inasema walikuwa ni watu hodari, watu hodari, lakini pia watu wenye sifa. Maanake walikuwa ndio watu maarufu wanajulikana zaidi, lakini pia walikuwa wanajulikana kwa nini? Kwa nguvu na mabavu waliokuwa nayo. Lakini ukiangalia hasa maana ya hili neno Wanefili, maana yake ni walioanguka. Ni walioanguka. Leo sizungumzii sana kwa ndani, lakini ninapozungumza kwa habari ya Wanefili tunajua ni kizazi au ni watu ambao walitokana na mbegu ambayo ilikuwa iko mixed, imechanganywa, mbegu ya mwanamke imechanganywa na kizazi fulani ambacho hakiwi kama breed ya kibinadamu, ni kama vile ni breed ya kipepo. Na mtu mmoja aliwahi kuniuliza akasema kwamba inawezekanaje pepo au roho ikawa na intercourse na mtu wa kawaida au mwanamke? Na mimi nikamwambia ni swala moja, nikamwambia ulishawahi kusikia kesi mwanamke au mwanaume unakuta mtu amelala alafu anasema anasikia kuingiliwa au ameingiliwa na mtu lakini hajamuona au hajamjua, alikuwa anaingiliwa na kitu ambacho alikuwa hakioni katika uhalisia wa kawaida. Na nikamwambia hivi vitu havijaanza leo, hivi vitu vimeanza muda mrefu. Sasa katika nyakati hizi za kipindi hiki cha dunia hii ya kina Nuhu, Biblia inazungumza kwamba hao wana wa Mungu walikuweko. Lile neno wana wa Mungu linalotumika, wana wa Mungu linalotumika pale haliashirii binadamu wa kawaida. Haliashirii binadamu wa kawaida, likiwa linaashiria ni viumbe ambavyo viko katika sura ya malaika. Waliingiaje kwa wanadamu? Kuna teknolojia ambazo haya mapepo yaliyoanguka, haya mapepo yaliyotoka kwenye nafasi zao kule mbinguni, yalipokuja yalikuja na teknolojia ya hata ya kumate na binadamu. Kwa sababu kimsingi malaika, sifa ya malaika ni ipi? Sifa ya malaika ni ana roho na nafsi, ana mwili. Mwanadamu ana mwili, nafsi na roho. Mnyama ana mwili na nafsi, ana roho. So unaweza kuona malaika anawezaje kumate au kumwingilia mwanamke? Kimsingi kuna teknolojia ambayo ilikuwa inafanyika kwa maana ya kufanya nini? Yani kutafuta ile mchanganyiko wa mbegu ya mwanamke na mbegu ya ama ya mnyama au mbegu ya vile viumbe, kwa namna ambayo ilikuwa inasababisha mtu anayekuja kuzaliwa anakuwa polluted, yani anakuwa tayari amenajisika, anakuwa ameharibika, vinasaba vyake vinakuwa vinapoteza sifa vya kuwa mtu wa kawaida. Na Biblia sasa ndio watu waliokuwa watu majitu hodari kwa nyakati zile, lakini unaona jina lao wanaitwa jina la Wanefili. Kwa jina linabeba maana, jina linabeba roho fulani nyuma yake, jina linabeba sifa, linabeba mamlaka, linabeba heshima, linabeba umaarufu. Ukiangalia kwa kitabu kile cha Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 13 na ule mstari wa 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Unaona ripoti waliokuwa wakirudisha wapelelezi waliotumwa kwenda kuipeleleza nchi, wazao walikutana na Wanefili na wana wa Anaki, hao wana wa Wanefili ambao walikuwa ni majitu makubwa, walikuwa ni watu wamepanda juu, wameenda juu, Walikuwa ni watu ambao yani ukimuona kama binadamu wa kawaida unajiona kama ni kamdudu mbele yake, ni mdogo unakuwa. Na utaona haya majina yanaendelea kutumika, mara Wanefili, mara Waanaki, wana wa Anaki na vitu kama hivyo. Sasa kimsingi tunaona Adamu naye ambaye ndo mtu wa kwanza. Adamu anawapa majina wanyama. Kisoma kwenye maandiko kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 20 anasema Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Naona kumbe Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. So Adamu aliwapa nini? Kwa maana Adamu ndio aliyewapa heshima, rank wanyama. Yaani kila jina alilokuwa analitoa alikuwa anamaanisha Adamu ndo aliwapa mamlaka, aliwapa tabia, Adamu aliwapa sifa, aliwapa maarufu wanyama na ndege. Kwa unachokitaja simba, unataja swala, unataja twiga, unataja ndege fulani mbuni, unataja nyati, unataja sijui mdudu gani. Adamu ndiye aliyewapatia nini? Aliyewapa sifa. Kwa alivyo ng'ombe ni kutokana na alivyotajwa jina lake na Adamu. Kwa maana nyingine, Adamu aliwaumba. Na mtu mmoja kuniambia Mungu ndo aliumba. Lakini Adamu aliumba kwa namna gani? Adamu aliita. Biblia inasema Adamu aliwaita, aliwapa. Maana ile neno kuita na kuwapa majina ni sawasawa kabisa. Takuja kuona huko mbeleni. So alivyokuwa akitamka lile jina, lile jina lilikuwa linabadilika, linakuwa sifa, linakuwa mamlaka, linakuwa utambulisho wa kile kiumbe. Na katikati ya hao wanyama ambao tunaona wametajwa, unakutana na kuna mnyama anaitwa nyoka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza sema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda. Anasema nyoka anatajwa kuwa alikuwa na sifa ya kuwa ni mwerevu, mwenye akili, mwenye akili kuliko wanyama wote. Lakini utagundua hii akili aliyokuwa nayo nyoka inatamkwa na kutajwa kama roho ya kishetani ilikuwa ndani ya huyu mnyama anaitwa nyoka. Sasa jiulize, ndani ya mnyama shetani anakaa. Sababu kimsingi mapepo au mashetani wenyewe ni viumbe vya kiroho, havina mwili. So vyenyewe vinatafutaga nini? Vinatafutaga makazi. Vinakaa kwenye watu, vinakaa kwenye vitu, vinakaa kwa wanyama, vinakaa kwa wadudu na ndege na chochote kinaweza kikakaa. Ulishawahi kusikia story kwa habari ya paka? Mtu anaona huyu paka ni wa kichawi. Au kwa sisi tuliokaa maeneo ya vijijini, hasa Usukumani, kulikuwa kuna fisi wa kichawi. Unashangaa fisi amekuja anakula, anaenda kwenye familia moja tu anakula watoto, anafanya kitu fulani. Kuna roho iko ndani yake. Sasa kimsingi tunagundua kuwa kuna roho inakaa ndani ya lile jina la yule mnyama, na Biblia inatuonyesha hapa. Nataka nikupe siri fulani ambayo labda inawezekana ulishai kuisoma lakini hujawahi kupata ufunuo wake. Tukiangalia kwenye sura ya 5 ya kitabu cha Mwanzo, kwenye uzao wa Adamu, Biblia inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura na kwa mfano wake, amini, kwa sura ya Mungu alimfanya. Mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba. Okay. Naona kumbe Mungu naye alimuita Adamu, jina lake alimuita Adamu. Na ukiangalia maana ya Adamu, maana ya Adamu ni nini? Ni mtu aliyeumbwa kutoka kwenye ardhi au udongo mwekundu. So kwa kifupi, Adamu ni mtu. Maana ya Adamu ni mtu, lakini ambaye ndani yake Adamu kwa kuna vitu vya aina kama tatu. Ndani ya Adamu kulikuwa kuna nafsi, ndani ya Adamu kulikuwa kuna roho, ndani ya Adamu kulikuwa kuna mwili. So unapoangalia huyu Adamu Alikuwa ni mtu ambaye alifinyangwa, mwili wake wafinyangwa kutoka kwenye ardhi au udongo mwekundu, red soil. So Adamu ni mtu, lakini Adamu naye alikuwa na vizazi vyake. Ukiangalia Adamu na vizazi vyake mpaka kufika kwa Nuhu. Leo nitakupa hii sura ya 5, nitakupa maana kwa sentensi moja. Nitakupa maana yake kwa sentensi moja. Na tutaangalia haya majina kwa maana zake, alafu nitakwambia yana maana gani. Kwa mfano, Adamu ni mtu sawa, ambaye yeye tunajua kabisa historia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. So Adamu alikuwa ni mtu, lakini kwa mfano na kwa sura, alikuwa ni kwa mfano. Aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Okay. Lakini tunaona Adamu alizaa watoto wawili ambao tunawajua. Ningeweza kumtoa Kaini kwa sababu kwenye hiki kizazi cha Mwanzo sura ya 5 Kaini hawekwi, lakini nitakwambia na maana ya jina Kaini na Abeli, ambao Abeli naye alikufa. Alafu baada hapo taanzia kwa Seti, tutashuka mpaka kwa Nuhu. Kaini maana yake ni muuaji. Ni muuaji anayetumia mkuki. Ni muuaji anayetumia mkuki. Na hii maana yake ni nini? Kaini jina lake lilikuwa limebeba alama ya shetani au ukumbusho wa shetani. Na utaniuliza kwa sababu gani? Sababu utakuja kuona maandiko yanasema kwa kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 10, mwivi ajila aibe achinje na kuharibu, aibe achinje na kuharibu. Maana ya Kaini ni mchinjaji, ni muuaji, ni muharibu. Lakini ukiangalia maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 10 inazungumza kwa habari ya baba yenu Ibilisi, muuaji. Muuaji. Maana ya jina Kaini ni muuaji. Okay. Lakini ukiangalia jina Abeli au Habili, Habili maana yake ni nini? Habili jina lake ni pumzi, maana yake ni breath, ni uhai, ni uhai. Maana ya Habili ni uhai. Okay. Lakini pia Seti, hawa nataja vizazi vya Adamu. Seti, unaona Seti ni mtoto ambaye Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 5, Adamu akaishi miaka 130 akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Seti maana yake ni nini? Seti maana yake ni aliyetengwa, aliyeteuliwa, aliyetofautishwa, appointed, aliyetengwa kwa kusudi maalum. Lakini kuna Seti, kutoka kwa Seti kuna Enosh. Ama Enosh maana yake ni nini? Enosh ni maana yake ni nani? Ni mtu ambaye ni mtu mwenye uhai au maisha marefu. Ni mtu mwenye uhai au maisha marefu. Lakini kuna mwingine anaitwa Kenani. Kenani maana yake ni nani? Kenani ni mmiliki au mnunuzi au mkombozi. Kwa lugha nyepesi, Kenani ni mkombozi. Alafu kuna Mahalaleli. Mahalaleli maana yake ni nani? Ni utukufu wa ung'aao, utukufu ung'aao. Nakupa maana ya majina ya vizazi vya Adamu, alafu nikupeleke kwenye kitu cha msingi sana. Kuna mtoto mwingine alizaliwa anaitwa Yaredi. Yaredi maana yake ni kuja chini, to come down, to descend, kuja chini. Alafu kuna mtu anaitwa Henoko. Henoko maana yake ni nani? Ni aliyefunzwa, aliyefundishwa nidhamu, aliyefundishwa, trained or disciplined, aliyefundishwa au aliyenidhamishwa. Lakini kuna mtu anaitwa Methusela aliyezaliwa na Henoko. Methusela maana yake ni kifo chake kitaleta. Baada kifo chake kitaleta au itatokea baada ya kifo chake. Alafu Lameki anafuata. Lameki maana yake ni nini? Lameki ni mtu mwenye nguvu, strong man, ni mtu mwenye nguvu. Alafu tunakutana na Nuhu. Nuhu yupo ndo mtoto kwenye Mwanzo sura ya 5 mstari wa 32 inasema Nuhu naye alizaliwa. Nuhu maana yake ni nini? Rest. Rest. Nuhu maana yake ni rest. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha ajabu sana, ili kurahisisha haya majina kutoka kwa Adamu mpaka kwa Nuhu kwa sentensi moja. Nitakutajia kuna Adamu, Seti, Enosh, Kenan, Mahalalel, Yared, Enoko, Methusela, Lamek, Nuhu. Nilimsahau Lameke. Sasa ukiangalia hii tafsiri kwa maana nilizokupatia, maana yake ni nini? Adamu ni mtu, Seti ni mtu aliyeteuliwa au aliyetengwa, alafu Enosh ni mtu wa mwilini, yani ni mtu katika mwili, yani ni mtu katika mwili. Alafu na Kenani maana yake ni huzuni. Kenani ni huzuni. Alafu tunakuja nani mwingine? Tunakuja Mahalaleli ni aliyebarikiwa. Aha. Alafu tunakuja Yared. Tunakuja Yared. Yared ni Mungu atakuja. Atakuja chini, atakuja chini. Nimekwambia ni kushuka chini, kushuka chini. Alafu anakuja nani? Anakuja Enoch. Enoch nimekufundisha ni maana yake ni aliyefunzwa au kufundishwa. So utapata sentensi ifuatayo: Man appointed mortal sorrow, the blessed God shall come down teaching, his death shall bring the rest or comfort. Maana yake ni kwamba maana ya jina Adamu mpaka Enoko linamaanisha ni alama au ukumbusho wa Yesu. Ikiwa inasema hivi sentensi yake, mtu aliyechaguliwa, mtu aliyechaguliwa aliyetengwa katika mwili, mtu aliyechaguliwa aliyetengwa katika mwili, mwenye huzuni, nayo maandiko yapo, aliyebarikiwa na Mungu atashuka chini akifundisha na kifo chake kitaleta pumziko. Ndio maana ya kizazi chote cha Adamu. So majina yote ambayo Adamu au vizazi vya Adamu vilikuwa vinaitana vilikuwa vinaweka ukumbusho na alama ya Yesu Kristo. So usije ukafikiria jina lolote unalosoma kwenye Biblia lilitokea kwa bahati mbaya. Hakunaga kitu kinaitwa bahati mbaya kwenye ulimwengu, kwenye ufalme wa Mungu. So jina linabeba nini? Heshima, linabeba umaarufu, linabeba sifa, linabeba mamlaka. Jina linabeba roho fulani ndani yake. Unapoita mtoto wako au unapoita biashara yako au kitu chochote kwenye maisha au wewe mwenyewe unapoita jina au kabla hujaita jina, fanya study kwanza ya kiroho. Usiwe mwepesi kutamka majina. Watu wengi hawafanyagi tathmini, hawafanyagi utafiti. Unapoita jina au ikitokea umeshaitwa jina na umekuwa unaitwa hilo jina, ni vizuri sana baada ya kujifunza siku ya leo, nenda ukafanye study, nenda kafanye utafiti, ukatafiti nani aliyekuita jina na ili jina huyo aliyekuita alikuwa na roho gani ndani yake, motive, nia ya jina hili ilikujaje? Issue sio unaitwa jina zuri la kizungu, lile jina lina roho gani ndani yake? So wengine walirithishwa majina ya mababu na mabibi, mashangazi, wajomba na kadhalika. Lakini swali nakuuliza, unajua maana hilo jina ulopewa? Lakini wengine wana majina mazuri tu, lakini wale waliowaita walikuwa na roho gani? Walikuwa wanaabudu Mungu gani? Walikuita wakiwa wanakumbuka kitu gani? Lakini wengine wanajiita AKA. Kuna mtu unaweza hapo unanisikiliza, kuna wakati ulikaa ukapenda jina fulani ukajiita AKA, I mean nickname naita kwa lugha ya Kizungu. Majina ya wanyama, unakuta mtu anajiita labda anajiita ng'ombe, au unamkuta mtu anajiita mbuzi, mtu anajiita paka, mtu anajiita simba, mtu anajiita eagle, ndege fulani. Yani ni AKA, kimsingi inaonekana haina shida yoyote, lakini yule mtu amejiita kama AKA. Lakini swali, kumbuka, unapojiita jina la yule mnyama uwe una uhakika unaenda kubeba sifa zake, unaenda kubeba tabia zake, na unaenda kubeba roho iliyoko ndani au tabia. Maana tunasema mnyama hana roho, lakini unaenda kubeba sifa na tabia za yule mnyama. Kwa mfano, unaposema unajiita mnyama fulani, maana yake kitu ambacho kinatokea ni kwamba wewe unaenda kubeba vile vitu, unaenda kujiingizia, jumlisha na jina lako lenyewe haujui maana yake lina maana gani, unajumlisha vile vitu. Kwa mfano nitaongea si katika sensi ya utani, lakini ninamaanisha hicho kisema. Kwa mfano, unapojiita jina la mnyama, unapojiita tabia au jina la mnyama, tabia mojawapo ya mnyama, wanyama unajua mfumo wao kujamiana.
Kuna watu tangu wamejiita majina fulani, unaweza ukakuta kila mwanamke anatembea naye, anazunguka, anazurura, amemaliza wanawake karibu. Unajiuliza huyu mtu ana mapepo gani huyu mtoto? Kumbe mtu anajiita nani? Nasema anajiita kuku. Kwa mtu anajiita kuku. Unapojiita kuku unamtania mtu, we kuku nini? We bata nini? Ulishe kuona maisha lifestyle yao ya kuku jinsi walivyo. Na ushangaa unabeba matabia ya ajabu kabisa katika in the name of utani. Najua kuanzia leo utafunguliwa mahali fulani. Unajua wanyama wao hawana roho, wanyama wana mili na nafsi. Sawa? Lakini utakuja kugundua wanyama wengi hawana self control, hawawezi kujizuia. Maanake unaweza ukabeba tabia kupitia kuita jina. So unapoita mtu jina unamuumba upya. Kwa mtu unapojiita simba, unajiumba katika new version ya simba. Ni mtu, lakini ni mtu ambaye ni simba pia. So watu wengi wanapenda ile sifa nzuri za simba ni mfalme. Simba ni kiongozi mzuri. Simba ana hizo sifa. Lakini sasa ninapokufundisha leo unatakiwa ujue kitu kimoja. Ukiitwa jina lolote, hata kama ni la utani, chunguza asili, chunguza tabia na sifa na maana. Kama maana hilo jina sio ya kimungu na haileti utukufu, badilisha hilo jina na ulikatae kwa kuanzia hapo, likatae kabisa. Kwa sababu gani? Jina sio ngozi, brother. Jina sio ngozi, linaweza kubadilika. Seme walikuwa wananitania kwa siwezi kuba. No, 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 no. Nitakwambia kwa sababu gani unatakiwa ubadilishe jina kama jina lako halibebi utambulisho mzuri na halina baraka ndani yake. Kimsingi jina lako unapoitwa jina, kumbuka kwa habari ya vizazi, sio wewe mwenyewe. Unajua kwa mfano mimi hapa watoto wangu si wanaitwa kwa jina langu. Unaona, wajukuu zangu wataitwa kwa jina langu, vitukuu kwa jina langu. Maanake kama ni jina la ukoo. Sasa unapokuja kugundua kwamba watoto na wajukuu wataitwa kwa jina lako, sasa ili ukomeshe laana au ili ulete baraka, jina ni kama platform, jina ni kama madhabahu. Jina ni kama madhabahu. Kwa maana yake ni kwamba kama unataka kukomesha vitu vibaya kwenye ukoo, chunguza kwanza kwenye jina. I'm telling you, hii ni kitu ambacho nimekifanyia study na nimeshasaidia watu wengi. Sihubiri kitu ambacho ninajisikia tu kuemka kuhubiri. Chunguza sana, chunguza, rudi kwenye jina. Watu wengi wanateseka sana kwenye hili jambo na nitakufundisha. Nitakufundisha. Sasa kimsingi jina ni madhabahu. Jina ni madhabahu, ni jukwaa na ni mnara kubebea roho fulani kwenye maisha ya watu. Unaweza ukajiuliza mapepo au vitu fulani vibaya leo kafuata maisha yako ni vimepitia wapi? Vimepitia kwenye jina, brother. Angalia, huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Abraham. Abraham alibadilishwa baadaye akaitwa Ibrahim au Abraham. Abraham, maana ya Abraham sio Abraham. Maana ya Abraham ni Mungu aliyeinuliwa. Mungu ameinuliwa. Lakini kumbuka Abraham alizaliwa kwenye familia zinazoabudu miungu. Alizaliwa kwenye familia za Kiarabu zinazoabudu miungu. So hatujui Abraham manake alikuwa anaitwa ni Mungu aliyeinuliwa, Mungu gani? Labda ni miungu ya kule alikokuwa na, kwa sababu baba yake mzee Tera alikuwa anaabudu miungu mingine kabla Mungu hajamuita Ibrahim au hajamuita Abrahamu atoke kwenye ile nchi yao Mesopotamia, Uru ya Ukaldayo. So unakuja kugundua baadaye Mungu anapotaka kumpa kizazi kwenye agano, jina la kiagano, akamuita jina la kiagano Abraham. Abraham manake ni baba wa mataifa au baba wa imani au baba wa maelfu ya watu. Na utaona mkewe alikuwa anaitwa Sarai. Sarai maana yake ni nini? Sarai maana yake ni mwanamke tajiri au ni princess, ni binti wa kifalme aliyezaliwa kwenye familia ya watu matajiri, Ndiyo maana yake. Lakini baadaye anaitwa Sara. Sara maana yake ni mama wa mataifa. Au mama wa imani, anakuja kubadilishwa jina. Kwa nini Mungu anapotaka kuweka agano la baraka anawabadilisha jina hawa watu? Unajua kujiuliza hili swali. Kwa nini kwenye Biblia kuna watu wanabadilishwa majina? Ni kwa sababu kwanza majina haya waliokuwa nayo ama yalikuwa yamebeba alama za miungu ndani yake, yalikuwa yamebeba makumbukumbu ya ardhi zao za kimiungu au za laana zilizokuwa wametokea. Kwa Mungu alikuwa hawezi kuwabariki. Kwa hiyo kimsingi mwanadamu ni udongo, mwanadamu ni ardhi. Kwa maana yake unapomuita mtu jina fulani, haumuiti tu mtu, unaita na ardhi ile aliyotokea. Kwa tunapoanza deliverance session ya mtu kutokana na laana au roho au nguvu iliyoshika kwenye jina, huwa tunarudi mpaka kule alikozaliwa kabisa. So kimsingi unakuja kugundua Mungu alikuwa anabadilisha watu majina, sio kwa bahati mbaya. Ngoja tuendelee, niwe nakupa mifano na itakusaidia. Unaona, Sara na Ibrahimu wanabadilishwa jina kwa sababu walikuwa wanapewa jina la kiagano kwa sababu ya agano la baraka ambalo Mungu alikuwa anaenda kuliachilia. Lakini pia ni kutokana na nini? Walikuwa wanaenda kupewa uzao, uzao ambao utakuwa ni baraka kwa mataifa. Kumbuka Mungu alimpa ahadi. Mungu alimpa ahadi, lakini walikuwa hawajaweka agano. Agano sio ahadi. Watu wengi huwa hawajaelewa hii siri. Agano sio ahadi. Kwa mfano, mimi ninaweza nikakwambia, ninaweza nikaongea na wewe nikakwambia, rafiki yangu, nitakupatia gari, nitakupatia nyumba. Kama hatujaweka agano, hakuna mkataba wowote ambao tumewekeana mimi na wewe, uwe na uhakika lile bado halijawa agano, ile ni ahadi. Kwa hiyo inawezekana ahadi inaweza ikatimizwa au isitimizwe. Sasa kwa sababu Mungu wetu yeye amekuza ahadi, Mungu wetu anaangalia neno lake pale kulitimiza. Ndio maana kwa kuna agano alikuwa analifanya kwa babu yetu Abraham, alifanya naye agano la tohara, akafanya naye agano la tohara. Na utaona Isaka mtoto wake yule wa kwanza alitahiriwa pia katika akiwa na siku 8. Sasa kwa nini haya majina unaweza kuona haya majina yanabadilishwa? Kwa mfano Yakobo mwana wa Isaka mjukuu wa Ibrahimu, mwanzoni aliitwa Yakobo, alipozaliwa aliitwa Yakobo, ambao maana ya Yakobo ni Yakobo utakuja kuangalia maana yake ni mtu anayechukua nafasi isiyo ya kwake au kwa wizi, yaani mwizi wa nafasi, ndio maana ya jina la Yakobo. Sawa? Lakini baadaye utaona Mungu anabadilisha jina la Yakobo pale kwenye Mwanzo 32 alipokutana na Penueli, anaitwa jina lake Israel. Israel maana yake ni aliyeshindana na Mungu na wanadamu akashinda, au aliyeshindana na Mungu akashinda. Sasa kimsingi lile neno Mungu haimaanishi Elohim kwa maana ya Jehova Yahwe, inamaanisha ni Mungu malaika Elohim, kwa sababu jina la Elohim linatumika hata kwa angels. Inatumika maana yake inasemekana hivi, alishindana na malaika na Mungu, alishindana na malaika na wanadamu akashinda, akaitwa jina Israel. Kwa maana yake ni nguvu za Mungu. Ona? Na hapo Mungu alikuwa ameshaweka naye agano, ameshaweka naye Yakobo aliweka naye agano Mungu, agano kwamba akimbariki, akimlinda, akifanya hivi. Na Mungu usiku ule alimwambia nitakubariki, alimtajia vitu vingi sana. Nikupe mfano mwingine. Yakobo alizaa watoto wengi sana. Alizaa watoto wengi. Katika watoto waliozaliwa 12, mtoto wake wa mwisho alikuwa anaitwa Benjamini. Naomba nisome ili andiko. Naomba nisome ili andiko kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya Mwanzo sura ya 35 mstari wa 16, neno Mungu linasema, wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Biblia inasema ikawa alipokuwa anashikwa sana utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, Maana alikufa akamwita jina lake Benon, lakini babake alimuita Benyamin au Benjamini. Okay. Mama mtu wakati anazaa uchungu ulikuwa mkali, akamwita mtoto Benon. Benon maana yake ni nini? Ben on. Ben ni neno la Kiebrania, maana yake ni mwana au mtoto wa. Hasa wanatumia kwa mtoto wa kiume anaitwa Ben. Ben. Lakini kwa mtoto wa kike anaitwa Bath. Bath, Bathsheba, Bath. Kwa huku anamuita Benon, maana yake ni mwana wa nini? Mwana wa uchungu, mwana wa huzuni. Angalia hilo jina alilopewa. Maana yake ni kwamba roho ya uchungu ilikuwa imeshaachiliwa kupitia jina alilopewa na mamake. Alafu angalia mzee Yakobo alivyofanya. Sababu mzee Yakobo he was a prophet, alikuwa nabii. Akambadilisha jina mtoto wake akamwita Benjamini. Benjamini maana yake ni Benjamin. Benjamini maana yake ni mwana wa nguvu zangu, au mwana wa mkono wangu wa kuume, mwana wa nguvu za mkono wangu wa kuume. Kumbuka huyu ndio alikuwa kama mtoto wa mwisho kwa mzee Yakobo. Alikuwa ni kama mtoto wa mwisho wa mzee Yakobo. Kwa anasema mwana wa nguvu zangu. Nguvu gani? Nguvu za Israel. So unaona anambadilisha jina. Kwa nini anambadilisha jina? Kwa sababu jina la kwanza ilikuwa imebeba laana. Jina kwanza ilikuwa limebeba tabia ambayo sio yenye baraka. Kwa nini Mungu anambadilisha jina Ibrahim, anambadilisha jina Abraham? Yale majina ya kwanza yalikuwa yamebeba maagano ya miungu ya kwao walikotokea. Lakini Mungu anapofanya agano jipya, anapofanya agano na Abraham kama baba wa mataifa, anapofanya agano na Sara kama mama wa mataifa, anawabadilisha jina ili liweze kupitisha. Kupitisha nini? Kupitisha zile sifa ambazo Mungu aliziachilia, kupitisha baraka ambazo Mungu aliachilia. Ndio nikakwambia jina ni madhabahu. So jina lako linaweza likawa ni madhabahu ya mashetani na mapepo kupitisha laana bila we kujua. Lakini pia jina lako linaweza kuwa ni madhabahu ya kupitisha baraka za kimungu, ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa unaweza ukawa una jina. Watu wengi wanapenda majina yo sound good. Yaani unataka jina kama vile unaimba wimbo fulani mzuri kwenye masikio. Angalia, watu wengi wamebadilisha majina hata mitandao. Ukiingia kwenye Facebook, ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, utakuta watu wengi wamebadilisha majina, na ukiuliza sababu ya kubadilisha jina hawaijui. Unakuta mtu anaitwa labda jina lingine kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa jina lingine. Unamgundua kwa sura au picha aliyoiweka profile picture. Unajua maana ya jina unalojiita au umejiita kwa sababu lina sound good? Kwa sababu issue sio linasikikaje, linatamkikaje. Issue limebeba roho gani ndani yake? Limebeba roho gani ndani yake? Kwa kupuuzia swala la jina litagharimu maisha ya vizazi. Lazima ili eneo ulishughulikie kwa namna ipasavyo. Angalia mfano mwingine, kuna mtu mmoja anaitwa, tasoma kwenye Biblia, neno la Mungu linasema kwenye Mambo ya Nyakati, kama sikosei, Mambo ya Nyakati, Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa katika huzuni. Sikia hilo swala. Mama yake Yabesi anamuita Yabesi Yabesi kwa sababu alimzaa katika huzuni. Maana yake Yabesi maana yake ni son of my sorrow. Mama yako alikuzaa akiwa na hali gani na alikuita jina gani? Haujawahi kusikia kwenye familia zetu, hususan za kifamilia, za familia za Kiafrika, watu wanagombania kuita mtoto jina. Unakuta mama anasema mtoto akizaliwa mwanamke muite jina langu kabla sijafa. Babu naye anasema muite jina langu hata kama nikiwa nimekufa, mtoto atakayezaliwa aitwe jina langu. Ulishawahi kujiuliza hiyo ina maana gani kiroho na kitu gani kinakuwaga kinaleta mpaka ugomvi kabisa?
Unakuta kama hajaitwa jina la yule bibi au jina la yule mama, yule mama anaweza akamsusa yule mtoto, akasema huyu mtoto simtaki, msimlete, kwa sababu mmemuita majina mengine. Lakini nataka nikufungue leo masikio na macho yako. Jina sio kitu cha kupuuzia. Mungu anapomleta mtu duniani, anamuappoint kwa ajili ya assignment. Mtu anapokuja duniani anakuwa amebeba kusudi. Kimsingi jina la kwanza alilonalo mtu sio jina hili tunaloitana. Jina la kwanza la mtu ni kusudi alilolibeba. So ni muhimu sana unapotaka kumuita mtoto jina. Kwa mfano, wakati Mungu ananibariki mwanangu, Mungu alinisemesha kitu kwa habari ya mtoto anayekuja. So wakati mtoto anajiandaa kuja, hatujajua utaalamu ule wa ultrasound unasemaje, nikamwambia mke wangu, naona mtoto anayekuja ni mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Goel. Sasa ukiangalia kimsingi, kwa nini nasema Goel? Goel ni jina la ukumbusho, sio jina ambalo lilikuwa linasikika vizuri kwenye mdomo wangu. No, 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 no. Limebeba ukumbusho. Maana yake ni mkombozi wa ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliniita kwanza mimi. Nimekupa assignment. Nilikuwa najiuliza, hivi mimi nimekuja kufanya kusudi gani duniani? Mbea, nimekuita duniani kwa ajili ya kukomboa hatima za watu, kukomboa ndugu zako. Nimekupa sauti. Nimekupa sauti ambayo italeta uhuisho kwa watu, maisha ya watu walioharibika, maisha ya watu waliokufa. Okay, so nini maana yake? Ninatengeneza kizazi cha Goel. So we are building Goel generation. Hatutengenezi jina lao sound good, no. Tunatengeneza watu ambao hata kama nimewazaa kwenye viuno vyangu au wamezaliwa kwa injili yangu, ni wakombozi wa hatima, wakombozi wa ndugu zao. Ndio maana hilo jina. So maana yake jina la kwanza la mtu ni kusudi lake. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 28, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, wale walioitwa kwa kusudi lake. Sikia hilo neno, wale walioitwa kwa kusudi lake. So maana yake mtu anaitwa kwa shauri lake. So mara nyingi watu tunaita majina, unaenda kuangalia kwenye vitabu. Sio vibaya kuangalia kwenye vitabu vyenye majina, lakini ni vizuri ukijua mtoto huyu namuita Emanueli kwa sababu ya kusudi alilolibeba. Mtoto huyu ninamuita Jumanne kwa sababu ya kusudi alilolibeba. Mtoto huyu namuita Mariam kwa sababu ya kusudi alilolibeba. Na watu wengi kwa sababu ni viziwi masikio yao ya kiroho, hawajui walichokizaa, anamuita jina kwa sababu tu linatembea. Kwa mfano, mtu mmoja anakuwa maarufu kwenye huo mwaka mtoto aliozaliwa, yule mtoto anapewa jina la huyo mtu maarufu. Brother, my sister, unajua huyo mtoto amebeba kusudi gani? Na unajua hilo jina la huyo mtu ana roho gani ndani yake? Kuna watu wameita biashara majina fulani. Unaandika jina la, yani kwa mfano, kuna mtu mmoja nakumbuka niwahi kumwombea. Alikuwa anafanya biashara nzuri. Ile biashara akaita jina la mtoto wake. Akaita jina la mtoto wake. Ghafla alivyoiita ile biashara jina la mtoto wake, yule mtoto akaanza kusumbuliwa, anaweweseka. Yule mtu akapata kama ufunuo baada ya kuomba, akaenda kubadilisha jina la mtoto wake, mtoto wake akapona. So kuna vitu ambavyo inaweza tukaviita majina. Kila baraka ina vita yake. So unapoita jina kitu chochote bila kujua maana, uwe na uhakika hiyo vita utapigana muda wote bila kuelewa. Na leo kuna mtu yuko mahali hapa, ulipewa jina. Mimi sitaki kuuliza sana litokea wapi, lakini leo tunapokuwa tukiomba, tutaenda kuomba utakaso kupitia jina la Yesu lipitalo majina yote, na kuna vitu vitaanguka. Kila Kama jina lako limetumika kuwa platform, ndio maana unajitahidi, unajitoa unavyojitoa na hauoni matokeo, hauoni matunda. Umezaa watoto, nishangaa watoto hawana akili, shangaa watoto hawafanikiwa, shangaa vitu haviendi. Unajitahidi unakuwa mtumwa wa watu na hauoni matokeo kwa sababu ya jina. Jina limebeba roho fulani, limebeba roho za kitumwa, limebeba roho za miungu. Unaota ndoto mbaya kwa sababu ya aina ya jina umelibeba. Lakini nataka nikwambie, baada ya maombi kuna vitu vitaachilia kwenye jina lako kwa jina la Yesu. Angalia, kuna watu majina yao yalikuwa yamebeba roho fulani. Kwa mfano, kabila la Lawi na Simoni. Kabila la Lawi na Simoni. Ukisoma kwenye maandiko Mwanzo sura 49, Simoni na Lawi, Biblia inasema Mwanzo 49 mstari wa 5, Simoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usingie katika siri yao, fahari yangu usingie katika na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao. Okay, angalia majina ya Simoni na Lawi yanatamkwa kuwa ni majina ambayo yalikuwa na roho ya ghadhabu, hasira. Yana ghadhabu, na ghadhabu yalikuwa inapelekea waue. Angalia, nitakupa mfano wa watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Musa, Brother Moses, tunamjua. Alikuwa ni mchungaji mzuri, alikuwa ni nabii mzuri kabisa. Lakini huyu Musa alikuwa ametoka kwenye kabila au ukoo wa Lawi, ambao katika ukoo wa Lawi tunakumbuka Musa aliwahi kuua. Aliwahi kuua pale Misri, hasira ilimshika akaua. Unakumbuka hicho kitu, aliua Musa. Lakini huyu Musa alikuwa anatoka kwenye kabila la Lawi. Jina la ukoo ndio linatambulisha mtu, sio jina lako. Hii kitu cha muhimu sana. Unapoanza kushughulikia laana au roho kwenye jina, huwa tunarudi kwenye ukoo, yule mhenga wa kwanza mwenye jina la ukoo wako. Kwa mfano mimi naitwa Francis Amos Francis Shaga. Manake jina ambalo linabeba utambulisho ni jina la Shaga. Manake nisiposhughulikia jina la Shaga, manake hata kama mimi nikiomba ukombozi na utakaso na uponyaji kwenye jina la Francis, by the way, nakuwa bado sijafanya kazi yoyote. Work done is equal to zero. Maana lazima nirudi kwenye Shaga nishughulikie. Nimjue huyu Shaga alikuwa ni mtu aina gani? Nimjue huyu Shaga alikuwa anaabudu nini? Hallelujah. So unaona Musa anaitwa Moses. Tena jina la Musa alipewa na Misri. Jina la Musa manake ni aliokolewa majini. Ni mtu aliyetoka majini. Lakini jina lake halisi linalosoma kwenye baa za kiroho ni nani? Lawi. Mwangalie Simoni, Simoni Petro. Unaona baadaye anabadilishwa jina Simoni. Simoni alibadilishwa jina na Yesu. Lakini Simoni alikuwa anatoka kwenye ukoo wa Simoni. Simoni alikuwa ni mtu mwenye hasira. Unakumbuka Simoni ndo yule mtu aliyemfyeka sikio. Alimfyeka sikio askari wa kuhani mkuu. Ni hasira ambazo zilikuwa ni ghadhabu ambayo ilikuwa lazima auwe au ajeruhi. Ni jina la nani? Simoni. Yesu baadaye akigundua hawa watu alikuwa anawapitisha kwenye madarasa makali sana ya unyenyekevu. Musa alipelekwa kwenye darasa la miaka 40. Petro naye alipelekwa kwenye mafundisho magumu sana na Yesu. Kati ya watu ambao Yesu alikuwa anawapeleka kikamanda sana ni Petro. Akambadilisha jina akamwita Petro. Petro maana yake ni mwamba. Anamuita maana yake wewe ni mwamba mdogo, akiwa anamaanisha sikia, wewe ni kiongozi, wewe ni ake, wewe ni kiongozi, ni wa kwanza, kwa lazima unyenyekezwe. So Mungu ana tabia, kama ulikuwa na jina lenye tabia mbaya, akikubadilisha anakupa jina litakalo kunyenyekeza. Unakumbuka kwa wanafunzi wa Yesu, wale wana wa Zebedayo, Yesu aliwapa jina, yeye mwenyewe alifikia stage akasalenda, akawaita jina Boneji. Boneji ni wana wa ngurumo, maana yake ni wakali.
Yaani wao walikuwa ni wakikuhubiria injili, wakipiga story na wewe ni wakali. Kuna watu wako hivyo na unajiuliza, hivi kwa nini mtu ni mkali sana? Unajiuliza, kwa nini mtu ana hasira sana? Kwa nini mtu anasusa sana? Kwa nini mtu yuko hivi anapenda wanawake sana? Yaani akiona sketi iwe flati iwe ni nini, yani yumo. Akiona chochote, yani hata akimuona mdada hata mdogo, unajiuliza huyu ana shida gani? Ndiyo ana mapepo, lakini tuchunguze kwenye jina. Tuchunguze kwenye jina. Angalia Lucifer akiwa mbinguni alikuwa anaitwa Lucifer. Kwa Kiebrania Lucifer ni Heyeli. Heyeli maana yake ni mbeba nuru, mleta nuru. Nyota ya asubuhi, mleta nuru. Light bearer, light bringer. Lakini anapoanguka kutoka mbinguni anaitwa Shetani, anaitwa Ibilisi, mshtaki, mshtaki wa uongo, muuaji, mwivi, muharibu. Ndiyo maana ya Shetani. So kumbe jina la mtu linabeba nini? Linabeba kazi aliyonayo. So even Satan, it is not his name. Shetani siyo jina lake, ni job description ambayo inaashiria kazi yake ya kuharibu, kuchinja, kuiba na kushtaki na uongo. So ndani ya jina la shetani kuna sifa ya uongo, kuna sifa ya kuua, kuna sifa ya kuharibu, kuna sifa ya kuiba na kuna sifa ya kushtaki. So unaweza kuona, kapime tabia. We andika tabia zako hasi zote ulizonazo. Leo nataka nikusaidie kwa njia nyepesi. Andika tabia hasi zote ulizonazo. Write them down. Ukisha ainisha hizo tabia, I'm telling you, ndiyo maana ya jina lako. Unasusa, mvivu, wengine unapenda kulala. Mwingine unatapanya. Ukipata hela unatapanya. Mwingine yukoje? Una hasira. Ukikasirika mpaka upigane. Mwingine unasusa. Unasusa. Yaani ukiudhiwa unaweza ukaacha hata kazi. In the name of mimi sibabaishwi. Bro, una mapepo na unahitaji msaada. Mwingine ni jeuri. Mpaka unafikia stage unasema mimi ni maskini jeuri. Hakuna sifa nzuri hapo. Mwingine ni uongo. Mwingine ni nini sasa? Yaani tabia fulani zipo kwenye hilo jina. Wengine majina yao yanawapa nguvu. Kuna watu wana nguvu. Yaani unashangaa ana nguvu, yani ana nguvu, mambo yake ni ya nguvu. Nakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Peres kwenye Biblia. Biblia sasa walizaliwa mapacha wawili. Ngoja nikusomee ile andiko. Mwanzo sura ile ya ngapi? Mwanzo sura ile ya oh yo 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 radegozebahatelia dosiskataya mandarabajete ketarababoza delizovrati ya talamoseketedia. Haleluya, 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 haleluya. Neno la Mungu linasema kuna mwanamke mmoja alizaa watoto wawili, nadhani alizaa watoto wawili. Alipozaa watoto wawili, wale watoto mmoja alikuwa anaitwa Peres. Yes. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 38 mstari ule wa 27. Nasema ikawa wakati wake wa kuzaa walipokuwapo mapacha tumboni mwake. Ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkono wake huku akisema huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka, akasema mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo yako mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake akaitwa Peres. Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi, naye akaitwa Zera. Kuna watoto hata kwenye familia ukizaa unakuta anashindana na ndugu yake.
Ni mtoto wa pili wa mwisho, lakini anaweza akapigana hadi na dada yake, pigana hadi na kaka yake. Yaani yeye ni mtata, anataka nafasi ya kwanza kila kitu. Akiletewa zawadi anataka yeye awe wa kwanza. Yeye ni wakina Peresi hao. Ni wakina Peresi, ana roho ya mambo ya nguvu. Na usipojua namna ya kumlea Peresi, uwe na uhakika Zera atapoteza uzaliwa wake wa kwanza. Tunaona kuwa kuna vita ya nafasi kati ya Yakobo na kaka yake Esau. Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini tunaona baadaye Yakobo alikuwa anashindana naye tumboni, tangu tunaona anashindana, akatoka amemshika kisigino, na ndiyo maana ya jina la Yakobo, mshika kisigino. Anasema Biblia inasema baadaye pale anakuja na njaa, Esau anaomba chakula, anamwambia nipe haki ya uzali wako wa kwanza, nitakupa chakula cha dengu. Alikuwa na nini? Uongo au hila ndani yake, kujipatia vitu kwa hila. Unajiuliza hii shida inatokea wapi? Jina. Leo ninataka niishie mahali fulani, ama hii itakuwa ni sehemu ya kwanza na tujiandae kwa sehemu ya pili. Kumbuka ni kushughulikia roho au laana ya majina. Lakini katika mambo hayo yote, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 11. Nianzie mstari ule wa 9. Kwa hiyo nianzie mstari wa, ngoja nianzie mstari wa ngapi? 5, wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia, akampatia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nimekwambia jina kwa Kiebrania ni Shem, kwa Kiyunani ni onoma, ambayo maana yake ni mamlaka, maana yake ni sifa, maana yake ni ni ushawishi, maana yake ni tabia, maana yake ni kujulikana. Maana yake jina alilopewa Yesu linamfanya awe ndiye mtu maarufu zaidi duniani na mbinguni. Ndiyo jina linalomfanya awe na mamlaka kuliko kiumbe chochote kwa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Mungu anaweza kubadilisha jina la mtu mmoja mahali hapa. Inawezekana kabisa kubadilisha jina. Tumeona kwenye Biblia watu walibadilishwa jina. Wakati fulani mimi binafsi Mungu akaniambia, from today you are Goel. Ndio maana mtu mwingine unaweza ukawa unajiuliza, why I'm calling myself Francis Goel, Francis Goel, Francis Goel. It is all about generation. Mtu aliyebeba kizazi, Mungu humpatia jina la kile kizazi. Mtu aliyebeba mataifa, Mungu humpatia jina la mataifa. Unaona, Yakobo aliitwa Yakobo, Mungu akambadilisha akamwita Israel. Israel ni taifa lenye nguvu kwa sababu baba wa Israel alikuwa ni mtu aliyeshindana na malaika na wanadamu akashinda. Mungu akitaka uwe mkombozi atakuita jina la ukombozi. Biblia inasema tazama Yesu Kristo atazaa mtoto. Tazama bikira atazaa mtoto. Jina lake anaitwa Emanueli. Emanueli maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Hata sasa Mungu yuko pamoja na sisi. Yesu Kristo anasema mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Biblia inasema yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Anaitwa Yesu Kristo, Yeshua Amashia. Maana yake ndiyo maana ya jina lake. Yesu ni Mwokozi.
Ni mkombozi wa ndugu zake, anaitwa Goel. Kwa hiyo Mungu anaenda kukupatia jina lililobeba kusudi ulilobeba kwenye maisha kwa jina la Yesu. Mimi sijui unaweza jina la biashara yako ulikuwa unapata majina, tutaanza kuomba matagido rabahande rabajata ladizovradia. Inawezekana kuna wakati uko unajiuliza, unataka mtoto wako akizaliwa, wewe ni mama mjamzito, ni baba ambaye mke wako ujauzito tayari, na mmeshaangalia kwenye ultrasound au hamjui, na mtoto ameshazaliwa au hajazaliwa, unajiuliza upate jina gani? Malaika wa Bwana watakuletea majina. Mataragudebayatalabayando. Tunakumbuka mtu mmoja anaitwa Zakaria, wakati ameenda kwenye zamu yake ya kikuhani, Mungu anatuma malaika, malaika anampa jina, anamwambia utazaa mtoto na huyo mtoto jina lake utamuita Yohana. Malaika anamwambia mwanamke mmoja anaitwa Mariamu aliyekuwa bikira akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anamwambia jina lake utamuita Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Yupo malaika ataleta jina la hiyo biashara yako. Ulikuwa unaanzisha biashara zinakufa, ulikuwa unaanzisha mahusiano yanakufa, huenda ni kwa sababu ya jina ulilolibeba. Umekaa kwa miaka uliyokaa, hakuna hata mtu anayekuja kusemesha anataka kuoe. Inawezekana ni kwa sababu ya jina walilokupatia. Wazazi wanakupatia jina au wazazi hawajakupatia jina baya, lakini jina lile la ukoo wako limekuwa ni madhabahu, kwa sababu kuna mtu aliwahi kusema ya kwamba watoto wa kike watachelewa kuolewa au hawataolewa, watazalia nyumbani, na hiyo jina limekuwa ni platform ya hayo mapepo kupita. By the power of Holy Ghost, niko mahali hapa kutangaza, niko mahali hapa kutabiri, niko mahali hapa kubadilisha. Walikugeuzia hatima yako, lakini nataka nikutabirie kinyume. Ipo jina lipitalo majina yote, hilo ni jina la Yesu. Yesu anasema kwa hilo jina, kwa hilo jina mapepo, kwa hilo jina vitu vyote vinaanguka chini yake. Lakini Biblia inasema katika yeye vitu vyote vinatajwa, vitu vilivyo rohoni na vitu viliko mwilini vinatajwa kwa hilo jina la Yesu. Leo ninaenda kulitia jina la Yesu, na tunapoenda kulitia jina la Yesu, twende mbele za Bwana kwa ajili ya toba, twende mbele za Bwana kwa ajili ya kumuita rehema, kumuitia rehema zake. Rehema zake Mungu ni zipo karibu kabisa. Neno la Mungu linasema tukisogelee kiti cha rehema ili atupatie neema itakayotusaidia wakati wa uhitaji wetu. Mwambie Bwana, nimekaa katika kuchelewa, nimekaa katika haya mateso. Inawezekana jina hili limekuwa ni platform, limekuwa ni madhabahu ya mimi kuonewa kimaisha, ya mimi kuteswa. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba e Bwana unirehemu. Jina lo niliyoitwa, jina la bibi au la babu, jina ambalo nilijiita kama AKA kwa ujinga wa kiroho wa kutokuelewa. Leo ninaomba Bwana unirehemu kabisa. Leo ninaomba Bwana unirehemu kabisa. Leo ninaomba Bwana ugeuze maisha yangu. Kama ulibadilisha watu wengine majina, inawezekana na kwangu leo. Fanya jambo jipya Bwana, badilisha jina langu Bwana. Marabashatarabakoria Rekatabazediga baradobosa. Mwambie Bwana badilisha Bwana. Mwambie Bwana ninatubu kwa jina la ukoo nilo nalo. Jina la ukoo ambalo umepewa limekuwa ni sababu ya adui kupitisha mashambulizi. Unashangaa unaumwa magonjwa ya kurithi. Unashangaa bibi alikuwa na pumu na wewe una pumu na watoto wako wana pumu. Unashangaa bibi ana kisukari au mjomba au shangazi ana kisukari, kumbe ni ile roho ya mapepo ya magonjwa yanafuatilia lile jina. Liko hapa mahali hapa kutangua kila rana za majina, kila roho ya majina, kila nguvu ya majina. Karabashandoroboria nderebesata parabaya, kilichokuwa kinazuia ndoa yako mmerikabashendekepera, ulichokuwa kinazuia mpenyo wako na kukutana na Mungu, maragodobosekete, unatakaswa kwa damu ya Yesu, unatakaswa kwa damu ya Yesu. Kama ni mwanamke, shika kwenye kitovu chako.
Kama ni mwanaume, shika kwenye kitovu chako, mandorobo sheketeria, kila roho zilizounganishwa kwenye jina lako, niko mahali hapa arika masotoboria nde rabatobosadia itaguze parabaya eriagabatobozanda. Wewe lia, lia rema, mwambie Bwana ni rehemu, mwambie Bwana nibadilishe. Niko mahali hapa kutabiria kama nabii wa Bwana. Baada ya maombi haya, jina lako litatamkwa. Jina lako litatamkwa. Walikuwa hamna mtu anayekufuata. Ninakutangazia ndoa yako, ninakutangazia mpenyo wako. Jina lako liko limepakwa aibu, limepakwa majeraha, limepakwa aibu. Ninafuta hizo aibu kwa jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Ita jina la Yesu, ita jina la Yesu, ita jina la Yesu. Biblia inasema kila atakayelitaja jina la Bwana ataokolewa. Ita jina la Yesu. Rekotabayandaraba eriga basotoparia eriga batabayando ezadibarakostepaya eriga batabaradoya. Jina lako linatajwa vibaya huko ofisini, watu wakitaka kupunguzwa kazi, wakitaka kupunguzwa mshahara, jina lako ndio linakuwa jina la mazoezi. Leo niko mahali hapa, ninatangaza kwa mamlaka jina la Yesu, malimbikizo ya mshahara waliokuwa wamekuwekea wakulipi, waliokuwa wamekuwekea wakulipi, makadobosheketeperaba, ukashuhudie matendo makuu, ukashuhudie matendo makuu, watoto wako wafunguliwe. Marigodobosekete eriabasokopayaka endobasadika bahato etobozubriataya etizana mahari yako egabarababosia eriabatabadababa. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Jina lobeba laana, jina lobeba magonjwa. Wengine ninaona linashuhudiwa, ukichaa unafuata watoto wako kwa sababu babu yao aliyeitwa jina hilo alikuwa na dalili za ukichaa. Ninatangaza kuanzia sasa, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Ewe pepo kisukari, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto ni wajinga shuleni, hawana akili, wanafeli. Leo ninatangaza utakaso kwenye majina waliopewa. Inawezekana ni jina la shangazi, inawezekana ni jina la kaka mkubwa, inawezekana ni jina la mjomba. Funguka mtoto kwa damu ya Yesu. Mama, mwekee mkono kichwani mtoto wako. Matariko sopadia rekosakata bia rabaha. Kama hujaolewa, ninataka kuombea binti mmoja ambaye umri wako wa kuolewa umefika, lakini hauoni mpenyo kwenye hilo jina lako. Ninajiunganisha na hilo jina lako madoboshanda rabakoria, hilo jina lako ninaliweka kwenye orodha ya watu wanaolewa. Pokea muujiza wako makudebeshando eriagabadabazoa. Inawezekana biashara yako umeita jina lako, umeitangaza mtandaoni, na kuna watu wameweka wameiba nyota ya jina lako, wametangaza kuwa utafanikiwa. Kuna watu wamekuja au wanatangaza utafanikiwa, ni kwenye huduma yako. Bariga basota by thunder, by fire. Mekatabarababa, achia hilo jina sasa, achia hilo jina sasa, likaanze kung'aa. Pokea mng'ao wa utukufu, pokea mng'ao wa utukufu. Makoshakatukakaya, ninaona ngome zinaanguka, ninaona madhabahu zinaanguka, ninaona vinaanguka, vinaachilia jina lako. Pokea mpenyo, utasikia wepesi, utasikia mzigo umeanguka. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanaachiliwa kwenye jina lako la ukoo, jina lako la ukoo, jina lako la ukoo. Naachilia utakaso, naachilia utakaso, naachilia utakaso. Pokea, pokea, pokea kufunguliwa, pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Sema haya maneno nyuma, sema kwa jina la Yesu, jina nililo nalo la ukoo wangu ambalo limebeba tabia fulani, limebeba vifungo, limebeba kuzuiliwa, limebeba kuonewa. Nimekuwa ni mtu wa kuonewa onewa, nimekuwa ni mtu wa magonjwa, magonjwa ya damu yanayoniambata, yanayonifuata kwa sababu ya jina, magonjwa ya damu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kila jina yanayofuatana na jina langu, kila tabia za kukaa chini kwa muda mrefu bila kuinuka zinazofuata jina Kila uonevu unaopitia kazini au kwenye ndoa, kwenye biashara zangu, watu wanaoiba fedha zangu kwa sababu ya jina, leo ninajinasua, ninajinasua. Omba kwa kumaanisha, najinasua kwa jina la Yesu, jina la babu yangu, jina la bibi yangu linaloshikilia hatua za wajukuu, hatua za watoto, ili nisivuke. Inawezekana kuna maagano yaliyowekwa ya kwamba sitatoka nje ya mkoa niliyozaliwa, sitatoka nje ya taifa nilozaliwa. Leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka, leo ninatoka. Mimi na kizazi changu, mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, mimi na watoto wangu, ninatoka, ninatoka. Ningekuwa mimi ndio ningeomba zaidi hapo. Mimi na biashara yangu ninatoka. Ninampenda Musa. Musa akamwambia Farao, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wake zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, na kila tulicho nacho tunaenda nacho kumtumikia Bwana. Yoshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Piga kelele, natoka na nyumba yangu yote. Ninaondoka kwenye utumwa, ninaondoka kwenye maskini, ninaondoka kwenye kukosa kwa jina la Yesu. Ninaona moto unaachiliwa. Utasikia hali kama ya moto kwenye kichwa chako, unasikia mafuta yanapita kwenye tumbo lako la uzazi. Kuna binti unasumbuliwa, unasumbuliwa sana. Kuna unahisi kama unaingiliwa, unaingiliwa nyakati ukiwa umelala. Kuna mwanaume anakuja na kuingilia. Hilo jina, hilo jina ninakutakasa. Piga kelele, ninatoka. Piga kelele, ninatoka. Kuanzia leo sidaiwi tena na mapepo ya ukoo, sidaiwi na mizimu, sidaiwi. Omba mashakata barabaya etabarababa rekosakatakaya mandoporakatapa herigabatokosaka manterekepata. Inawezekana jina langu, sema nyuma yangu, kwa jina la Yesu. Inawezekana jina langu ni kumbukumbu na alama ya mapito ya mama yangu, ni kumbukumbu na alama ya mapito ya baba yangu, ni kumbukumbu na alama ya mateso ya nchi yangu, ya mateso ya kabila langu. Kwa jina la Yesu ninafuta kila alama ya mapepo, kila alama ya kushindwa, kila alama ya huzuni, kila alama ya huzuni. Bwana, panua ozi yangu kwa jina la Yesu, panua baraka yangu kwa jina la Yesu. Ila jina langu lililowekwa kwenye maagano, maagano ya mizimu, maagano ya kimiungu, maagano ya kinchi, nina jina sua, linajiondoa kwa jina la Yesu. Anza kumshukuru Mungu. Thank you Jesus. Malabababiyes. Herugababarababa. Ninaona Mungu amekufungua. Ninaona Mungu amebadilisha maisha yako. Ninaona kuna jambo limetokea. Mshangilie Bwana, mshukuru. Madigeda bahatos. Marijo za pradika tostakaya. Hendo zobradiga rara hastuko mahante zarozia. Hezisha kabakupria hato. Mando rakata parababa. Rekoziga dabalababosha. Rekodabaika totobosia kaburia katosaya. Unaweza uka comment amen. Unaweza ukajiachilia kwa namna yoyote. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu yatajae yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Pendwa wangu, leo hii ni sehemu yetu ya kwanza. Jiandae kwa sehemu ya pili. Nitakwambia siri za kiroho ambazo zinajificha. Nitakutajia password za majina. Kuna majina ambayo ni password za giza. Nitakufundisha maana, nitakufundisha namna ya matamshi ya kipepo yaliyowekwa kwenye majina. Nitakufundisha namna ambavyo jina la Yesu limefanyika, limebeba dhamana ya ukombozi wetu na uhuru wetu. Mimi naitwa Watchman Francis Goel. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii yote, Instagram, Facebook na YouTube. Lakini pia hizo namba za simu na account ambayo umeziona hapo, unaweza ukaachilia sadaka yako na ukajiunganisha na hii ibada. Hii ni ibada kamili kabisa, na Mungu atabadilisha kabisa maisha yako, hautabaki ulivyokuwa. Chukua hatua ya imani, sikiliza haya masomo. Watu wengi ni wavivu wa kusikia. Neno la Mungu linasema mlipaswa kuwa walimu, lakini mpaka sasa ni watoto, kwa sababu ni wavivu wa kusikia. Jifunze kupenda kusikiliza neno.
Mambo magumu lakini yana faida kwenye maisha yako, penda kuyafanya. Watu wengi wako radhi walipe gharama waende gym wakatunishe misuli, wawe na six pack na mili ambayo inavutia wanawake. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu ni zaidi ya kubeba vyuma kwenye gym. Penda neno la Mungu. Neno la Mungu litakupa sura nzuri ya maisha. Mambo ya kimwili yanaweza yakakupa taswira nzuri na muonekano mzuri, lakini kama jina lako liko kwenye laana, kizazi chako nyuma yako kipo under attack. Ninakushukuru kwa muda wako na ninaamini utashare, utasubscribe, lakini pia utacomment na kuambia habari njema ndugu zetu wengine wanaoendelea kutazama. Mungu akubariki sana na Mungu aibariki Ezra TV kwa sababu pia wamekuwa katika nafasi ya kupeleka injili hii ambayo tunaileta. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Asante kwa kunifuatilia. Amen.